Naam, habari zenu ndugu jamaa na marafiki, na imani nyote ni wazima. Aliyekuwa mgonjwa Mwenyezi Mungu amuondoshe na maradhi aliyekuwa nayo. Naam ndugu zangu, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba asili. Tiba asilia, lengo ni kujuzana kidogo nilichokuwa nacho, basi nanyi muweze kukipata, nanyi muweze kuwajuza wengine. Naam ndugu yangu, hapo pichani uonao ni dawa ya mti unaoitwa kisaka uchawi. Kisaka uchawi kwa huku sie kwetu huo mti huu huwa upatikani, lakini kuna baadhi ya mikoa huu unakuwa unapatikana, unaitwa kisaka uchawi. Hii ni kisaka uchawi original ambayo kama hii katika kopo yake au hapo ulipo hapo, ukigusisha tu puani ile harufu yake unakuwa unapiga chafya ndio. Lakini vipo visaka uchawi ambavyo vinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Unakuta yani chafya unakuwa upigi, manake inakuwa vile ambavyo vinakuwa havina nguvu, ambavyo vimechakachuliwa, lakini hii ni ile original kabisa kabisa. Naam, leo mimi nakupa faida kadhaa ya hiki kisaka uchawi, takriban faida kama mbili tu, sitaki video iwe ndefu sana. Naam ndugu yangu, faida mojawapo ya mti huu au dawa hii ya kisaka uchawi ni tiba mujarabu sana sana ya nguvu za kiume. Naam, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au haisimami kabisa kabisa, basi cha kufanya nenda katika duka la dawa asili, nenda kanunue dawa inayoitwa kisaka uchawi ya kama ya shilingi 1000 au 1500. Basi hiyo utaitumia wewe katika, utachota kijiko kile kidogo, nusu yake au robo yake utatia kwenye uji, utakoroga, utakunywa, au katika maji ya vuguvugu utakuwa unakunywa kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14, na mambo yatakuwa sawa sawia na hali yako itarudi kama zamani. Tumia dawa hii ili kuleta heshima katika ndoa yako. Hauhitaji tena mkeo majirani kukuibia, kujipigia vile watakavyo, kwa sababu wewe hauna jipya, basi na yeye ndio sababu ya kukubali kuwa na hao majirani na kadhalika. Basi tumia hii, itarejesha heshima kama zamani tena sana sana. Yani katika dawa zenye nguvu, hii nayo ina nguvu sana. Kwa hiyo mambo yatakuwa safi na majirani watanusurika huyo mkeo kumpiga piga, ila ni akili ya mtu. Kitu kingine, inawezekana mwanaume ukawa safi kabisa katika masuala ya nguvu na majirani wakampiga mkeo. Kwa hiyo vitu hivyo vyote vinakuwepo, ila kuna mojawapo majirani wanaweza kumpiga mkeo na watu wengine kutokana na mwenyewe na tatizo la upungufu au imezima kabisa haiamki. Hii naye ipo. Na sababu ya pili vile vile inawezekana ukawa freshi, umeona bwana, una nguvu zako, lakini pia naye akatoka kama kawaida, kama unavyotoka wewe tu. Kwani kila siku lazima ule mchicha bwana, siku nyingine unaweza ukala nyama. Hii ndio iko kama hivi. Ila sasa hii ni ya ukafu. Hii ni ya ukafu kwa sababu kuna wengine ambao wasiozoea dawa za ukafu ukafu, kwa hii itawashindwa. Kwa sababu hii kuna mtu mie mmoja alikuja nilimpa hii aisea kuitumia hii. Yaani alivyoinywa tu mara moja na kwa bwana mimi hii dawa siwezi. Kwa hivyo kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukanunua tu 500 ukaanza kuitumia. Ukiona kwamba fresh, unaenda tena kwenda kuongezea, lakini unaweza ukanunua ya 1500, 2000, matokeo yake hela ukawa umepoteza na ukashindwa kuitumia. Yeah.
Haya, faida namba 2 ya huu kisaka uchawi. Kama unavyoona uunga, kama una matatizo ya kishetani, vitu kutembea mwilini, kama unavyosikia hii dawa inaitwa kisaka uchawi, basi huwa inasaka magonjwa yote ya kichawi, ya kishetani yaliyokuwa mwilini mwako. Kwa hiyo ikiingia dawa hii mwilini, basi inafanya kazi na kupambana na hayo magonjwa ya kishetani, ya kichawi, ya kurogwa. Kwa hiyo wale ndugu zangu, hii inafanya kazi mzuri sana sana, tena mujarabu kabisa. Hii ukiitumia, mimi nasema utakuja hapa YouTube kuleta mrejesho 100% hii. Na nimekuambia katika duka la dawa za asili mengi tu, 99% inakuwa inapatikana dawa hiyo. Unaweza ukaenda kuinunua na kuanza kuitumia. Matumizi yake utatumia asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa wewe unaotaka kuondosha matatizo ya kishetani mwilini mwako, utakuwa umemaliza. Na nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, basi nakukumbusha usisahau kusubscribe, pia usisahau kugusa hiyo kengele, turn all notification, like, share. Asante sana, nawatakia siku njema.